Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Jumatano, juma la 4 la mwaka A wa Kanisa, tukiongozwa na dhamira kuu kuwa penye imani kuna miujiza na kumfuata Kristo kuna dai sadaka. Mpendwa mtazamaji, katika Kristo Yesu, tujiulize, muujiza ni nini? Muujiza ni matunda ya imani. Mwenye imani ni sumaku ya kuvuta miujiza. Imani si kujua kesho imebeba nini, bali kumjua anayebeba kesho. Ili imani izae miujiza, lazima tujifunze kuona lisilowezekana, ili tujifunze kutenda lisilowezekana kwa njia ya imani. Kristo Yesu anakosa ukubali katika nchi yao kwa sababu wanamfahamu ni mwana wa seremala. Sote tunaalikwa kumfuata huyu Kristo Yesu ambaye ni mwana seremala, na katika kumfuata kuna dai kujisadakisha maisha yetu katika Kristo Yesu. Mpendwa mtazamaji, katika Kristo Yesu, kujitoa sadaka kwa ajili ya Kristo Yesu maana yake kujitoa kwa dhati bila kujibakiza na kuwa tayari kufanya penzi yake, lakini kuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo Yesu bila kujali tunakutana na nini katika safari ya maisha yetu hapa duniani na hatimaye mbinguni. Yesu Kristo hakukata tamaa wala kuacha kutimiza mpango wa Mungu Baba kuja kutukomboa wanadamu katika utumwa wa dhambi. Na ndio maana tukirejea katika barua ya Paulo kwa Wagalatia ile sura ya 4 aya ya 4 hadi ya 5, Paulo anatuambia hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Maana yake sisi tuweze kuwa watoto wa Mungu katika maisha yetu. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo Yesu, licha ya kutoaminiwa na watu, huyu Bwana wetu Yesu Kristo nyumbani kwao walioishi nao, basi wote waliweza kushangaa miujiza ambayo alikuwa anaitenda, akiendelea kuwaponya watu mbalimbali katika maisha yao. Katika kushangaa kwao huko, tunaona wengine wanapata uponyaji. Anawaponya wagonjwa, na wagonjwa hawa ambao wameponywa ni wale ambao walimwamini Kristo kama yeye ndiyo Mwokozi wa maisha yao. Nasi kama Wakristo wabatizwa, tujitoe kwa dhati na kwa moyo thabiti kumfuata Kristo Yesu kwa kuacha yale yanayoweza kututenga naye katika maisha yetu ya kila siku na katika maisha yetu ya Ukristo. Tujiulize swali, je, ni mambo yapi ambayo yanaweza kunitenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Je, ni faraja? Au je, ni uchoyo? Au ni hasira? Hayo yote ambayo yanaweza yakakutenga na upendo wa Kristo tuweze kuiacha na hatimaye tumkimbilie Kristo ndani ya maisha yetu ya kila siku. Pia tunaalikwa tusife moyo hata tukikataliwa na ndugu zetu, hata tukikataliwa na marafiki zetu, bali tumwangalie Kristo Yesu ambaye ndiye msulubiwa, ambaye ndiyo Mwokozi wa maisha yetu, na tuendelee kuzidi kujinyenyekesha kwake na kuonyesha mifano mizuri kama Wakristo kwa kujitoa katika maisha yetu, ili Mwokozi aendelee kutawala ndani ya maisha yetu, ambaye yeye ndiyo mkombozi na mwokozi wa maisha ya mwanadamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie neema ya kuweza kujikatalia, lakini pia neema ya kuweza kuishi Ukristo wetu na kumshuhudia Kristo kwa imani yetu. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.